Hello guys, hello guys, hello guys. Leo tuko maeneo fulani fulani hivi, maeneo ya Busia. This is Lukhiho channel, Lukhiho Comedy, and this is Lukhiho TV. Make sure una subscribe to this channel and so that you can get updated tukipost video yoyote. So niko maeneo haya na nimekuja, sijui kama nikubalia niingie ndani sababu nimesumbukana kupita kwa ile gate ya kwanza, nasikia kuna ndugu ya Brandley huku ndani maeneo ya Busia. Tuko maeneo fulani ya Busia. So ameonekana town na nikapigiwa simu ati kuna jamaa anakaa Brandley, anaenda kufanana sana. So na watu wanaongea ongea ati mara oh Brandley ni baba yao ni mmoja na wako different, venye baba yao ni mmoja, mama yao ni tofauti. So nimekuja kujua ukweli kuliko kusikiza tu stories za watu. So that's why I'm here and let me go in so that nione kama sijui kuna gate nyingine pale, sijui kama watanikubalia kuingia ama. So cameraman, nifuate nifuate nifuate, tukuje tuone. This is okay. Let us see guys. Make sure na subscribe to this your favorite boy, your favorite, make sure na subscribe. Yes brother. Songa songa tu, songa tu, songa tu. Don't siogope. So aje brother?
Mzuri.
Uko mzima?
Eh.
Mimi kwa majina naitwa Jero.
Aha.
Na mimi ni mwanahabari na this is Lukhiho TV.
Eh. Mm.
So nimetumwa hapa na sijui kama venye nimetumwa kama itawezekana, kwa sababu nimetaka niingie ndani.
Mm. Eh.
Sijui kama utanikubali niingie.
Umetuma kuchukua picha hapa ama nini?
Oh, mimi ni mwanahabari na nilikuwa nasikia rumors mara kuna jamaa fulani ni ndugu ya Brandley, huyu Brandley wa Bungoma huyu mwenye ana trend huyu.
Eh. Mm.
So nimekuja kumhoji nione kama ni ukweli ni ndugu yake ama ni uongo, mwenyewe atuambie kutoka moyoni, kwa sababu tulikuwa tukisikia rumors kutoka kwa watu mara oh mara oh.
Eh. Mm. Eh.
So nimekuja mwenyewe nione ni ukweli ama ni uongo.
Mm.
So sijui kama tukubalia kuingia. Niko peke yangu, nimeacha kuja na gari langu nimeliacha huko, but niko peke yangu.
Mm. Sasa ndugu yangu, hapa watu waingiangi ofyo ofyo. Sasa vile umekuja na kamera hivi ni kama hujakuja kwa njia mzuri.
Hapana, hapana ndugu yangu, si ati sijakuja kwa njia mzuri ndugu yangu.
Mm.
Hebu kamera songa kidogo. Songa karibu kidogo.
Mm.
Si ati nimekuja kwa njia mbaya ama nini, hapana. Yaani ni ile tu, yani mimi nimekuja tu, yani mimi unajua sisi tunatoanga habari na tunatafuta news tunazipost.
Mm.
Si ati sisi ni watu wabaya, hapana.
Eh.
Si naomba tu.
Lakini vile mnakuona nyinyi ninaweza kuwa hata mjambazi, yani umesema tu watu.
Hapana, hapana ndugu yangu. Hapana ndugu yangu.
Yaani watu wa taarifa habari hii anatoka wapi?
Ndugu yangu, si ati ni kwa ubaya. Unajua pia sisi ndo tunatafuta riziki hivi tu sasa, ndo tunatafuta at least tukirekodi hivi, tunatengeneza content na napata vile tunakula.
Mm.
Wewe nimeomba tu utukubalie.
Mm.
Naona tu security iko hapa tight, but sasa hakuna kitu tunaweza haribu, niko peke yangu na huyu tu cameraman wangu, so hakuna ubaya.
Eh. Eh. Sasa utanipatia muda kidogo niende nione kama ataruhusu.
Oh, kumuuliza, oh, by the way, ni ukweli, ni ukweli.
Najua pia niulize. Oh, tulia kidogo.
Sawa. Sawa sawa.
Wacha niulizie tu hapa mtu eh.
Sawa, muulize, sawa. Okay guys, acha aenda aulize kama watatukubalia kuingia, kutubalia kuingia tu. Najua mambo ni kumo. Tuone ndio huyu anakuja. Okay, amesemaje?
Sasa amesema sijui mtu anakaa, yani mdosi ameuliza swali mengi mara huyo mtu anakaa namna gani sijui itakuwaje.
Oh, yani huyu ndio mwenye hapa ndani.
Eh.
Oh, hizi nyinyi ndio mnamfanyia kazi.
Eh, mimi ni gateman. I'm gateman for charge.
Wewe ni gate man. Na hizi building ni za walimwachia nini ama ni zake tu ama?
Charge security. Eh. Hata mimi sijui bara haja yangu ni kasi.
Okay, sasa si wacha tu niingie mwenyewe aende anione basi.
Eh, ama atanione vibaya ama.
Utatuenda na wewe? Hapana, tunaenda na wewe ndugu yangu, tunaenda na wewe. Tunaenda na wewe, tutaingia na wewe basi.
Ai, lakini naogopa bana. Hii ni kumwaga unga bana.
Hapana ndugu yangu, si watu wabaya.
Sawa, ingia tu lakini
Okay, cameraman nifuate, cameraman nifuate. Okay ndugu yangu, sasa sisi tunaweza acha tu, umesema kusaidi gani?
nyinyi muende tu, nyinyi nitabaki. Eh, ako tu hapo hapo kwa ile nyumba ile.
Oh.
Eh, angalia kwa hiyo nyumba.
Sawa sawa, hebu cameraman kuja.
Mm.
Okay, let us go. Acha tuone kuko vipi ndugu yangu, hebu kuja cameraman. Kutoa habari zenyu. Mko wazima? Sawa, pia ni watoto wake.
Mm.
Nakaa pia ni watoto wake.
Nika ni kweli.
Naona hapa. Ni maeneo fulani hivi kuzuri kuzuri hivi. Kuja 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 cameraman, kuja kuja kuja. Okay, brother.
Okay. Brother wetu ndio huyu hapa. So habari yako?
Nzuri.
Uko mzima?
Eh.
Amka kwanza, amka kwanza watu wakuone.
Eh.
Uko mzima?
Eh. Eh.
Ah, mimi nakupigia salute.
Eh.
So otherwise wewe umekaa huko aje?
Ah, inakaa mzuri bwana.
Umekaa vizuri huku?
Eh.
So naomba tunaweza kaa?
Ah, nakaa tu.
Okay, tukae basi.
Eh.
Okay. Sawa, cameraman, sasa tuchukulie kwa position mzuri sana, si ndio? So mimi naitwa Jero na this is Lukhiho TV.
Eh.
Sisi ni wanahabari.
Mm.
So ningependa kujua kwa majina yako kamili unaitwa nani?
Eh. Anaitwa Jackson.
Unaitwa Jackson nani?
Eh, Jackson ni Loktoe.
Dr. Oh, okay.
Eh.
Oh, unakaa maeneo ya Busia ama nyumbani kwenyewe ni wapi?
Ah, hapo tu ni Busia hapo.
Oh, Busia ni nyumbani.
Eh. Ni nyumbani.
Oh, sasa Jackson, nilikuwa nimesikia story na ulipita town, watu wakakutazama town. Na nilikuwa nasikia story town nini nini. Eh, huyu jamaa anafana Brandley. Eh, huyu jamaa ni mrefu sana. Eh, huyu jamaa ni ukweli kwa hili linalosemwa ya kwamba wewe ni kijana wa kina Brandley?
Ah. Eh, ni ukweli.
Wewe na ulijuaje wewe ni mtoto wao?
Anajua mtoto wangu hakuwa mrefu kama mimi.
Eh, alafu mnafanana.
Eh, inafanana.
Sasa nimesikia watu wakisema ya kwamba baba yenu ni mmoja, mama yenu ndio tofauti. Ni ukweli kwa hilo kwa sababu
Hakuna, hiyo ni ukweli, sio uongo, hiyo ni uongo.
ni uongo?
Eh.
Kwani ukweli ni upi?
Ni mtu wa nyumbani tu, kama nyumbani, kama mtoto wangu kwa nyumbani, mtu wa nyumbani ni mmoja tu.
Sasa tuseme oh, nimesikia yani unajaribu kumaanisha, unajua sijakuelewa vizuri.
Eh.
Umejaribu kumaanisha baba yenyu ni mmoja, alafu mama yenyu ndio tofauti, si ndio?
Oh. Oh. Eh, eh.
Umenipata? Ni hivyo sasa, si ndio?
Sawa sawa.
Sasa ndio hiyo ndio nilikuwa nauliza.
Eh, oh.
Sasa Jackson, ulishawahi kutana na huyo Brandley mwenye ana trend sana, nimemwona kwa mitandao YouTube wapi? Umeshakutana naye ama bado hujakutana naye?
Bado.
Bado hujakutana naye?
Eh.
Okay. So huyu jamaa mwenye matrend huyu unasema ni ndugu yako, si ndio?
Ndugu yangu.
Okay. Unaweza kuwa na neno gani lolote lenye unaweza mwambia Brandley? Unaweza mwambia kitu gani?
Lazima tu nimwambie kitu afanya kazi hapa.
Anaweza yani unaweza in short yani najaribu kumaanisha anaweza kusaidia vipi? Yani akusaidie kwa wapi? Juu naona sasa naona na acha kwanza nikuulize ndugu yangu. Nilikuwa nauliza nimeona unajua nimepita huko chini nikakuja nikaingia hivi nikaona hey, mbona kuzuri hivi? Nikajiuliza, ai kwani huyu jamaa naye anakaa hivi ako na pesa? Alafu yule mwenye huyu Brandley mwenye ana trend ule tulimuona kwao penye alikuwa anaanzia hakuwa na pesa nini au vipi? Hii ni nyumba yako ama nini?
Nyumba ya rafiki yangu bwana.
Rafiki yako ama ndugu yako?
Ndugu yangu.
Ni ya ndugu yako.
Ndugu yangu.
Oh, huyu ndugu yako ako wapi? Ako Ulaya?
Ako Nairobi.
Ako Nairobi?
Eh.
Oh, anakaa na pesa, eh?
Eh.
Anakaa na pesa sana. Sasa ndugu yangu, neno gani unaweza ambia yako Brandley huyu ndugu yako?
Eh.
Juu sasa naona ako na gari. Unajua alinunua gari.
Ai, ndugu yangu anako na gari mingi bwana.
Brandley amenunua gari.
Eh, nanunua gari 10.
Na ako na pesa sasa hii.
Ah, yuko na pesa.
Sasa kama wewe sasa hii unaweza mwambia aje akusaidie kwa vipi?
Lazima tu nisaidie kama nitumie pesa ya saa hii nifanye fanye kitu hapa, nikule kule kidogo, nitafute kazi mahali.
Akutafutie kazi, akuite kwa kazi, ndio?
Na nikuite kazi kidogo.
Na umwambie, alafu acha nikuulize ndugu yangu, umesoma ukafika wapi?
Ah, nimesoma tu ni hapo kwa daktari nini, soma tu hapo ndani ndani hapo kwa daktari.
Kusaidia saidia daktari.
Anasaidia sasa tu daktari hapo ndani.
Oh, hiyo ndio kazi umesomea.
Eh.
Sasa akikufanya na nilikuwa nasikia, yani unajua venye unaongea mimi venye nimekuona ni kama uko mtu fulani comedian hivi. Unaweza fanya acting.
Ah, utafanya tu.
Unaweza fanya acting.
Eh, itafanya.
Sasa tunaweza sema maybe kama kuna mtu yote mwenye anaweza kuwa na channel ama ni comedian na anaweza taka kukuingiza, unaweza kubali?
Atakubali tu.
Utakubali?
Eh.
Bora tu upate chance, ndio?
Bara tu nifanye chance kidogo.
Uko na talent ya kuact, si ndio?
Eh, niko na talent bwana. Eh.
Hata hiyo nimeona. Okay, watangazaji, watazamaji, this is Lukhiho TV na Brandley mwenyewe ndio huyu hapa. Okay guys, naomba usalimie mafans. Salimia tu mafans, waambie hi.
Eh, asalamia tu.
Wasalimie hi.
Eh, hai.
Mwambie mimi ni ndugu ya Brandley.
Mimi ni ndugu ya Brazil.
Mimi ni ndugu ya Brandley.
Mimi ni ndugu ya Safari.
Na naomba tukutane na yeye.
Naomba tu kupata na Brazil safari moja. Eh.
Okay guys, so hapa kwako, hapa kwenye kuna jamaa alikuwa amenikataa hapa hivi akakuja kuuliza. Ni gateman?
Hiyo ni Getman.
Oh, ni gateman wa ndugu yako?
Eh, ya ndugu yangu.
Oh, hapa ni kuzuri.
Eh.
Natamani siku nyingine nikikuja hapa na wanahabari at least tuingie huku ndani pia nione venye kuna kazi, ndio?
Hapo kiingia hapa lazima Getman iko hapo ndani hapo kwa gate hapo.
Hapo ndani.
Eh.
Oh. Sasa ndugu yangu hapa hivi unaishi na hapa Busia. So ndo nilikuwa nauliza Kama mtu anaweza tokea kwa mfano akutumie fare, akwambie uende Nairobi, utakubali kwenda?
Ah, itakubali tu, bora tu tutumie pesa.
Bora tu fare, si ndio?
Bora tu fare tutumie inaende.
Alafu ndugu yangu nilikuwa nauliza, niko na swali fulani. Unajua yule Brandley mwenye tulikuwa tunamuona, tulikuwa tunaona kwa mtandao, anaweza kula ugali gorogoro moja, anaweza kula sijui ugali gorogoro nne. Je, hicho ni kipaji pia? Na wewe hicho kipaji unacho, unaweza kula ugali kiasi gani?
Ah, nakula korokoro tano bwana.
Gorogoro tano mara moja.
Mara moja.
Eh, ndugu yangu unanishtua. Gorogoro tano mara moja.
Korokoro tano.
Nikinunua saizi nizileta hapo utakula.
Ah, lazima nikule korokoro moja, korokoro yote, korokoro tano.
Utamaliza?
Tamaliza yote.
Eh, ndugu yangu.
Eh.
Alafu sasa tuseme maybe kitu kama nyama, nyama unaweza kula kilo ngapi kwa siku?
Oh, nyama kula kilo 2 bwana.
Kilo 2 kwa siku.
Kilo 2 kwa siku peke yako.
Peke yako. Na mboga ama?
Na nyama peke yake.
Eh, ndugu yangu. This is so hilarious. So guys, tuko hapa maeneo ya Busia, maeneo fulani. Namba iko hapo kwa comment section ama kwa description hapo hivyo. Make sure una subscribe to this channel na tutakuwa tunawaletea updates na mambo ambayo yanaendelea katika boma hili. Tutajua kama kuna watoto in the next episode. Tutakuja kujua pia in the next episode kama anaishi aje, anakaa aje hapa hivi, wako na mfanyakazi ama nini. So maisha yake halisi vizuri tutamfuatilia. So make sure una subscribe to this channel, and this is your favorite boy Lujero Comedian, Lukhiho Comedian, and thank you guys. So